Anasema babu yangu siku moja kwamba walikuwa wamehudhuria kikao cha wazee wa mtaa ambapo kila mmoja alitakiwa kukiri makosa yake. Mzee wa kwanza akasema makosa yake kwamba mimi makosa yangu ni kwenda kwa jirani na kumuibia kuku wake, maana kuku alitembea karibu na kiwanja changu, basi nikamchinja, hilo ndio kosa langu. Mzee wa pili naye akakiri makosa yake kwamba mimi makosa yangu ni kwamba nilipita kwenye shamba la mzee fulani nikapata nazi zimeanguka nikaokota na sikumwambia. Na mzee mwingine akakiri na mzee mwingine. Sasa ikafika zamu ya yule ambaye walikuwa wanasema ni mwenyekiti wao, akaambiwa na wewe tuambie. Yule mzee ambaye ni mwenyekiti akasema mimi kosa langu kubwa ni kulala na bibi ya jirani. Basi watu wakamshangaa, wale wazee wenzake wote wakashtuka, hata hawakutaka amtaje huyo jirani, maanake katika wale wazee za kwa mmoja wapo ndio ambaye amedhulumiwa. Kikao cha wazee kikatibuka. Ya tafakari hayo.